Msibani? Nani amefariki?
Naenda msibani, Chuga amefariki. Ina maana nyie hamjui?
Chuga
Amefariki na nini tena? Mbona ghafla?
au atakuwa amegongwa na bodaboda. Maana miendo yao ni mikali sana mabodaboda sasa hivi. Muda wote wo, wo.
Ni heri hata angegongwa na bodaboda. Ina maana nyie hamjui kwamba Chuga alikuwa na virusi vya ukimwi?
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akili, sio rahisi kuaminia.
Na ndio kilichomuua.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia.
Jamani, jamani tena nini hichi?
Na majirani!
We Manyakinda. Kwani nini huyu jamani Duli? Sasa hapa sisi tunafanyaje? Mimi nataka niwahi msibani huyu naye.
Tami, hivyo ni mwanamke aina gani usielewa? Yaani umetoka huko ulikotoka ukaingia ndani kwangu moja kwa moja. Umefanya hapa ni chooni, unaingia tu bila hata kupiga hodi, bila kusema, unakuja tu just like the way you feel unafanya, sio?
Shh. Punguza bwana sauti yako ukiwa unaongea na mimi. Vipi, kwani hujafurahia ujio wangu?
Ama kweli nimeamini duniani vichaa ni wengi. Kwa hiyo mimi nifurahie ujio wako. Hivi Tami, nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikupendi? Sikuhitaji katika maisha yangu. Ni mara ngapi niongee kwamba nina mwanamke ambaye nampenda, sio wewe?
Hata kama unipendi, inabidi ujifunze kunipenda Pasa. Mimi nakupenda wewe, kwani hutambui hisia zangu?
Ah, hebu ona haya maajabu. Kwa hiyo unalazimisha mapenzi sasa, si ndio? Uliona wapi mapenzi yakalazimishwa? Nilisha kukataa mwanzo na kukataa sasa hivi na nitakukataa daima na milele. Hata itokee nini, hata dunia iishe leo, wanawake wote waishe, ubaki wewe peke yako. Siwezi kukupenda Tami.
Kwa hiyo unaringia wewe mwanamke wako Zujat. Sasa sikiza nikwambie. Sahau kuhusu yeye kwa sababu hutokaa kumuona tena.
Unajua Zujat alipo?
Oh, mimi sijui kuhusu Zujat, ila tu nakwambia kuwa sahau kuhusu yeye. Kamwe hutokaa kuiona sura yake.
Tami, kama kuna kitu unajua au unanificha kuhusu Zujat, au kama kuna kitu umefanya kuhusu Zujat, hey, Tami utajutia katika maisha yako yote nakwambia. Ni bora useme sasa hivi umefanya nini kwa Zujat au Zujat yuko wapi. Inaweza kukuponya, lakini light kama ukiwa unanificha, nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutokuja kunisahau katika maisha yako.
Come on, Pasa. Unajua
Tami, nisikilize nikwambie, mimi sikupendi na nahitaji uondoke nyumbani kwangu sasa hivi. Na endapo siku yoyote ukikanyaga au kuweka hizo futi zako humu ndani, nitavunja hiyo miguu. Na right ukiwa unanificha kitu kuhusu Zujat, Tami, nitakachokuja kukifanya, Tami, nitakuua. Jinga moja wewe. Hebu toka humu ndani. Toka Tami. Bali kalastiki ndunga wewe.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuamini.
Oya vipi warembo? Hii! Oya mwanangu wewe si sisteri wewe. Ah, kuba babake walai. Oya we, yani yanko anapoteza hela mwanangu, anajua mtoto uko chuo kumbe uko hapa unajiuza. Unanika mapaja unapauna unakifinya mwanangu.
Ah, sio hivyo binamu, mimi nimekuja tu kupiga story. Usimwambie baba.
Kimya. Babako wewe sasa hivi nakusarandia mwanangu. Sasa hivi nakusanua. Au nikuonyeshe mimi nani? Mshenzi wewe. Yaani yanko kule anapoteza hela maskini Mungu anatoka kitambi kama kijungu, anajua mtoto uko chuo kumbe uko hapa una anapiga bure tu anaogelea. Sasa hivi maji tu hapo mwanangu, hilo bwawa hilo. Wauna anasave bure tu. Au sio? Wewe unajikuta nani mwanangu? Tayari ushaingia mjini nini? Unapa watu wanakula bure. Da!
Mimi nimekuja kupiga story. Na nyinyi si mnitetee, mbona mmenyamaza? Mimi nimekuja kupiga story.
Sema nini mwanangu? Mimi sijaja kukufuata wewe. Mimi nimekuja kuchagua wewe, tutamalizana baadaye. Oya mamtu. Hebu geuka ndio mzigo.
Hebu geuka basi bwana, kwa sura yenyewe iko wapi hapo? Mimi nataka kununua unanilingia lingia. Mzigo D namba 8 hii hapo. Mtoto kanyooka, ashante shana. Mguu wa bia nini, kishepu kimetulia, rangi ya dimu. Haipati Chimami Cosmetics hiyo. Mamtu hapo. Ukandoni mazingira. Kichuguu. Vitu vyangu mama yangu inachoka. Sema nini mwanangu? Wewe umekaa vizuri. Ila mwenzio kakuzidi vitu vyangu, unambeba anapeleka huku namrudisha huku huku, hadi kote kote naenda naye. Wewe sikuwezi, utaniua. Bure yenyewe uko wapi huyu mwanangu? Sema wewe chula vlog wewe kubaba bako wewe nakurudia. Lazima nirudi kwa ajili yako. Hii ajesha mpaka isha. Haiwezekani ankali apoteze hela.
Lakini usimwambie baba.
Mamtu nakurudia. Kashta nivuruga, ngoja nikapige vitu vyangu nini, nije kwa ajili yake na yako. Ila wewe inavyoonekana show yako wewe wanafaidi sana. Na wanaopiga hapo na hisi watu weusi. Kama sio black black nini, ndio vitu vyao.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo yoyo yo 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 aye.
Karibu sana bosi.
Asante Chadi. Vipi, umeshindaje?
Safi, tunamshukuru Mungu nipo sawa.
Ya, uko poa. Hamna mtu yoyote aliyekuja kuniulizia hapa?
Bosi, kwa jinsi nilivyoimarisha ulinzi, yani huu mtaa mzima, hii nyumba unaona kama kituo cha polisi, hamna anayekuja hapa.
Na huyu jamaa nimfuatilia fuatilia Zuja hajaja hapa.
Huyo, yani kama angekuja hapa, angekuja, basi mimi ningekuwa jela, yeye monchwali. Hajawahi kuja tena hapa bosi wangu.
Anyway, huyu unayemwona hapa kuanzia sasa ndio atakuwa madam hapa ndani. Kwa sababu nyumba imekaa kwa muda mrefu haina madam na umekaa mwenyewe sana. Kwa hiyo nimeona si vyema ili niweze kumleta madam mpya, na ndo huyu hapa baby.
Mambo.
Poa, karibu sana madam.
Asante.
Yeah, kwa hiyo baby, huyu ni Chadi, ni mlinzi wangu hapa getini, na kuanzia sasa hapa ndo nyumbani kwako.
Wow, babe, una nyumba nzuri. Hongera.
Asante, kawaida tu baby, usijali. Yeah, Chadi, huyu ndo madamu wako utakuwa naye, mshirikiane kwa wakati wote, na kama kutakuwa kuna kitu chochote anahitaji pia muoneshe ushirikiano, sawa?
Madam, kama utataka chochote, mimi nipo kwa ajili yako, sito kuniita.
Sawa.
Yes baby.
Hey, ina watu wenye hela. Imetoka hii imeingia hii, afu zote white. Jamani, Mungu nipe hela na mimi jamani, nipe hela Mungu. Sasa huyu naye sijui atanibless, sijui atanipaga huyu naye. Sema anaweza akakupa kwa kwamba utakibamia kama mwenzi. Sema hiyo ndo maana halisi ya wakubwa wanafaidi. Takuwa tu.
Oya ankoli. Anko. Oya njoo mwanangu. Unakaa ndani ka utumbo.
Ah, anko. Mtoto wa dada. Naona umekuja tuyajenge sasa.
Naona upo ndani umepoa nini, unataka kuwa bandama nini mwanangu? Au unakaa mbunda? Sema sikia mwanangu. Mimi nilikuwa napita pita nikaona sio kweli. Lazima nije nimsanue ankoli. Oya kwanza sisteri uko wapi?
Mwanangu Lucy. Ah, yupo chuo. Si unajua mwaka wa pili sasa.
Aga. Sikia mwanangu nikwambie. Mwanao hayuko chuo. Mwanao yuko kwa mzungu pale anauza. Oya mwanangu, unajua mwanao yuko chuo nini unalipia ada? Wenzio anakiuza pale hiyo ada, si bora unigee mimi niende nikaoe.
Ah, sasa mtoto wa dada unakia kuwa chizi sasa. Eh? Kwa sasa hivi bangi, umeingia kwenye uongo, umeingia kwenye unafiki, ukivijumlisha vyote unapata nini? Hilo si bomu litalipuka sasa hivi hilo.
Unanitukana nini? Au sio mwanangu? Sema mimi sifagilii leo, sijaja kiivo leo. Yaani leo sijaja kivita, leo nimekuja kwa amani maana sister amefanyeje? Ameniboa.
Mimi nikaona mwanangu mimi siwezi kulala leo bila kambunda, nikamwona niende pale kwa mama mzungu. Baada ya kufika pale nikamkuta sisteri anajiuza, yani wanamuosha, wanamsuuza. Oya yuko na watoto au unaambiwa shanga 60 wako hivi kambunda kibao mwanangu. Oya unachagua unaitaka kila saizi ipo yani pale. Yani pale kama gari tu, ukitaka Range Rover, ukitaka Cruiser, ukitaka Subaru, hata mwenye mjomba ukienda pale utaona, mwenye utachukua mtoto anayekufaa. Pia na mwanao naye yupo, yani shanga 60 na yeye yupo, yani shanga moja yeye huyo.
Aisha mtoto wa dadangu. Sasa hivi ngoja nivae viatu twende.
Uende na nani? Mimi nachimba zangu maomu pale kwenda kuchilu. Wewe ukiamua kwenda nenda mwanangu kamsanue mwanao. Sasa hivi anakiuza tu pale, hana hata shida wauni pale wanapita msada mpaka Chamwino pale wabakishi kitu mwanangu. Yaani shega tu. Si unajua wauni ndo mambo yetu hayo.
Ah, sawa basi ngoja niende mimi mwenyewe.
Wewe nenda, mimi ngoja nikapoe mwanangu. Ankoli.
Inawezekanaje? Eh? Inawezekanaje Zujat akapotea? Kirahisi rahisi tu. Vijana kama nyinyi wa nguvu kabisa na waamini nimewaweka mumwangalie na mumteketeze, eti sasa hivi mnakuja kuniambia amepotea. Amepoteaje? We Sonyo.
I'm sorry madam. Ni mistake tu imetokea.
Embu shut the... Nyamaza, funga mdomo wako.
Yaani kiukweli madam, siku ya tukio mwenyewe hata sikuelewa nini kilitokea. Maanake nilimwacha Sonyo Lindo. Lakini naenda narudi namkuta yule mdada hayupo. Yaani kiukweli mwenyewe nilishangazwa sana. Lakini nilipojaribu kumaliza Sonyo, akaniambia ndio hivyo kilichotokea.
Nisikilizeni kwa makini. Hii issue iko very serious. Nawapa masaa 24 Zujat awe amepatikana hapa. Awe hai au amekufa. Nahitaji nione hata mguu wake. Mmenisikia?
Sawa madam. Tutatekeleza agizo lako haraka sana.
Potea.
Huu ni ushenzi kabisa. Huyu mtoto umeniuzi sana leo. Wewe. Yaani kutamani si nikutafune tafune afu nikuteme tu. Unakosa nini hapa nyumbani? Eh?
Daddy, naomba nisamehe.
Natoa pesa nyingi mwanangu usome. Na ugharimikia kila kitu, vaa yako kila kitu, kula yako kila. Leo hii unaona univue nguo. Unaenda kujiuza kwenye dangulo. Kwa tamaa gani uliona? Umenidhalilisha pumbavu zako.
Baby, calm down.
Daddy, I'm sorry.
Natumia pesa zangu zote hizo mwanangu usome na kulea kama yai. Eh? Nipo na wewe tu. Sina mtoto mwingine zaidi yako. Na kuthamini kama mboni ya jicho langu. Ukitaka pesa nakupa, ukitaka nini nakupa. Toka chekechea natumia pesa zangu nyingi sana kuhusu wewe. Mpaka sasa hivi upo chuo mwaka wa pili, pumbavu zako wewe.
Baby, nisikilize basi mimi, kaa chini basi tuongee. Kaa basi. Kuelewa.
Nikwambia unanipa hizo pesa utaweza? Toka umeanza kujiuza mpaka leo kwenye madangulo yako hayo. Kuna gorofa umejenga? Eh?
Ah, baby, mtoto ameshakuelewa, msamehe tu.
Nitakupiga kofi la teke wewe. Wewe.
Kaa basi tuongee mpenzi wangu. Baby, punguza hasira, ameshakuelewa. Calm down mpenzi wangu. Msamehe tu mtoto kwa sababu ameshalitambua kosa lake, ameomba msamaha. Msamehe tu, sawa baby? Na wewe usirudie tena kufanya mambo kama hayo. Tamtia pressure baba yako, si unaona? Baby, msamehe tu mtoto. Baby.
Unajua mke wangu, kinachokuja kuniumiza ni gharama. Halafu nawekeza kwa mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana awe mkombozi wangu kwenye maisha yangu. Ndio maana naamua kujilipua chochote kile anachokitaka nafanya kwa wakati juu yake. Leo hii aibu gani hii? Eh? Bila wewe mke wangu kunipa taarifa nimfuatilie. Kweli nilianza. Sijakaa sawa, Mungu kanionyesha. Amekuja mtoto wa dada yule, alikuja siku ile yule mvuta bangi yule. Eh? Kaja kunipa, ndio kaja kunipa live kabisa.
Hayo yatafika ukoo mzima. Aibu gani? Kwenye kwa mtoto ambaye namtegemea, alafu ndo ninaye huyo huyo kama mboni ya jicho. Wewe. Hey. Abaketare.
I'm sorry. Please, Daddy, sitarudia tena, I promise. Baba, naomba nisamehe.
Lucy, sikiliza. Sina namna, wewe ni mwanangu. Nikifanya maamuzi magumu kwako, nitakuwa najiumiza mwenyewe. Mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Tafadhali, hili jambo lisijirudie tena. Na ole wako nije nikusikie, utanitambua.
Please, Daddy. I'm sorry. I promise. Sitarudia tena, baba. I promise, Daddy, serious, I won't. Sitarudia tena. Nitaenda chuo. Nitafuata maagizo yako yote utakayoniambia. I swear, Daddy, I swear, sitarudia tena. Naomba nisamehe.
Vipi Manyakenda anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ndo kama hivyo ulivyomwacha amelala, ndo bado mpaka sasa hivi amelala.
Da? Mimi kuna ndizi hizi hapa nimemletea, kwa hiyo anaweza akala, nadhani mwili wake utakaa sawa.
Lakini Duli, Manyakenda ni rafiki yako na wewe ndo rafiki yake wa karibu zaidi ambaye nakufahamu vizuri. Naomba tu niambie mdogo wangu kapatwa na shida gani mpaka amezimia hivi mmemleta? Yaani tatizo ni nini?
Unajua sister, mimi sijui Manyakenda asumbuliwa na nini, lakini nadhani ni mshtuko tu wa mwili. Unajua kuna muda mwingine sisi binadamu matatizo madogo madogo yanatokea. Kwa hiyo hivyo mimi sijui ana tatizo gani.
Lakini Duli, mimi nimekaa nimefikiria nikaona ni bora tumpeleke tu hospitali, maana ataendelea kulala hapa mpaka lini? Na hali yake naona ni sio nzuri.
Ya, dada umeongea pointi sana na hilo ni wazo zuri. Basi mimi ngoja nimpigie simu boda ili mradi tuweze kumpeleka hospitali.